Karibu tena kwenye chaneli yetu. Leo tunaangazia ama tunashughulikia tamthilia Bembea ya Maisha. Tunaangazia namna ambavyo mwandishi ameweza kutumia mbinu ya kinaya kufanikisha kazi yake. Kwanza, kinaya ni kinyume cha matarajio. Kwa hivyo, ni mbinu ambayo mwandishi hutumia kuonyesha matukio yakitokea kinyume cha vile sisi wasomi tunavyotarajia. Kwanza, ni kinaya kwa Asna kusoma lakini anakosa kazi. Tunatarajia kuwa ikiwa mtu ameweza kusoma hadi akapata digrii, ataweza kupata kazi. Pili, ni kinaya kwa Asna kumwita Bunju bahili ili hali amesaidia familia yao. Kwa mfano, tunaona kuwa Bunju ameweza kujengea wazazi wake Asna, Sara na Yona nyumba na mambo mengine. Tena, ni kinaya kwa Asna kuishi kwa mtaa wa kifahari anakolipa kodi ya juu ili hali hana kazi. Bunju kulipia Neema mtu asiyemjua gharama ya Flying Doctors na hata kusimamia gharama ya matibabu yake Neema ni kinaya. Tunakumbuka walivyopatana baada ya Neema kupata nini? Ajali. Na Bunju hakuwa anamjua Neema, lakini akaweza kumsaidia kwa kumfanyia mpango wa Flying Doctors na hata kulipa gharama ya hospitali. Pia Neema kumtaka Bunju amsaidie kulipa gharama ya matibabu ya mamake Sara ni kinaya, kwa sababu Bunju ameweza kusimamia majukumu yote ya nyumbani na kuweza kumpa Neema uhuru wa kutumia pesa zake atakavyo ama anavyotaka. Pia ni kinaya kwa Sara kutaka kutoka hospitalini kabla ya kupata afueni. Tunaona kuwa anataka kurudi nyumbani kwa sababu ya zile shughuli za nyumbani, ili hali pia tunaambiwa kuwa akiwa kule nyumbani kati alikuwa mgonjwa hakuweza kufanya hata ile shughuli dogo ya kupika. Tunaweza kusema kuwa ni kinaya kwa wafanyakazi kutaka mshahara ili hali hawataki kufanya kazi. Lazima mtu aweze kufanya kazi ili aweze kupata mshahara, lakini hawafanyi kazi kutaka mshahara ili hali hawataki kufanya kazi. Hicho tutasema kwamba ni kinaya. Tunaona kuwa ni kinaya kwa kuwa Neema hajapata kumwona Lemi akicheza, ili hali tunaona Neema akidai kuwa ndiye humpeleka Lemi out. Kwa hivyo tunatarajia nini kama Neema huwa anampeleka Lemi out aweze kumwona akicheza? Bunju kukasirika kwa kuwa Lemi ameshuka alama darasani ni kinaya. Tunatarajia ampongeze kwa kuwa tunaambiwa kuwa ameweza kuongeza alama licha ya kushuka nambari ama alama pale darasani. Bunju kutarajia Lemi kuamka mapema kama yeye, ili hali yeye ni mtoto mchanga, pia ni kinaya. Mtoto mchanga hawezi kuwa kama mtu mzima. Kwa hivyo tutasema kwamba ni kinaya kwa Bunju kutarajia Lemi kuamka mapema kama yeye, ili hali yeye ni mtoto mchanga. Ni kinaya kwa Bunju kushikilia mila za awali ili hali yeye ni mwanaume wa kisasa. Kwa mfano tunaona kuwa hamtaki Sara aweze kulala kwa nyumba lake kwa sababu anasema kwamba hicho ni kinyume cha mila na utamaduni wao. Ni kinaya kwa hospitali za kijijini kuwa kama seli. Tunaambiwa kuwa wahudumu wanaopatikana kwenye hizi hospitali ni wenye amri kama askari. Pia tunaelezwa kuwa vitanda vyenyewe havina shiti na hewa pia ni mbaya pale hospitalini. Kwa hivyo hatutarajii hali iwe hivi hospitalini. Hali iwe ama mtu akienda hospitali hahisi kama yuko seli, ili hali anafaa kuwa na matumaini ya kupona. Kwa hivyo tutasema kwamba ni kinaya kwa hospitali za kijijini kuwa kama seli. Yona kuanza kulewa akiwa bado mshikadini pia ni kinaya. Tunapoambiwa kuwa Sara daima anatabasamu usoni, Ni kinaya kwa sababu tunajua kuwa Sara anaugua. Kwa hivyo tutasema kwamba ni kinaya kwa Sara kuwa na tabasamu daima usoni ilhali anaugua, kwa sababu tunatarajia ugonjwa ule uweze kumfanya asiwe katika hali ya kutabasamu. Tunaona pia kuwa Yona hamshukuru Neema kwa aliyofanya. Kwa hivyo tutasema kwamba ni kinaya kwa Yona kutomshukuru Neema kwa aliyo wafanyia. Kwa mfano anauliza ama anashangaa Neema amefanya nini, ili hali tunaona kuwa Neema ameweza kuwashughulikia ama kuwasaidia wazazi wake. Kwanza ameweza kumpa Yona pesa za dawa, pia ameweza kumpa pesa akaweze aweze kukana wazee wenzake ili wasimdharau ama wasimseme vibaya. Pia tunaona kuwa ameweza kuajiria wafanyakazi na kadhalika. Kwa hivyo anapouliza, anaposhangaa Neema amefanya nini, tunasema kwamba ni kinaya, hamshukuru kwa aliyoweza kuwafanyia. Hicho ni kinaya. Ni kinaya kwa Yona kumtaka Neema aweze kurithi majukumu ya wazazi wake. Tunasema ni kinaya kwa sababu Yona alipopata huyu mtoto wa kike, tunakuwa hakumdhamini mtoto wa kike kwa sababu hata katika jamii yao watoto wa kike hawadhaminiwi. Kwa hivyo anaposema kuwa fimbo ya mzee hurithi mtoto wa kwanza, ni kumaanisha majukumu ya wazazi, mtoto wa kwanza ndiye anayefaa kuyarithi, tutasema kuwa ni kinaya. Naye Sara, ama ndipo Sara anapomkumbusha kuwa fimbo hurithi mtoto wa kiume. Yona kumchapa Sara kwa kutomzalia mtoto wa kiume, tutasema pia ni kinaya. Ni kinaya Yona kutarajia Sara apike ilhali Sara ni mgonjwa. Wanajamii kuwasema Sara na Yona baada ya kupata watoto wa kike, pia tutasema kwamba ni kinaya. Na tunasema ni kinaya kwa sababu hapo awali walikuwa wamekosa watoto. Kwa hivyo tunatarajia wanapopata watoto hata kama ni wa kike waweze ama waache kuwasema ama wafurahie kwa sababu wameweza kupata, wameweza kubarikiwa na watoto. Pia tunaweza kusema kwamba wanajamii kuwasema Sara na Yona kwa kukosa watoto. Pia tutasema ya kwamba hicho ni kinaya kwa sababu tunajua kwa kweli binadamu hana uwezo wa kuweza kujipa mtoto. Mwenyezi Mungu ndiye huweza kuwapa watu watoto. Pia Yona kumchapa Sara kwa kutomzalia mtoto wa kiume ni kinaya. Sara anapokosa kuwadhamini watoto wake wa kike na kuanza kulewa kwa sababu ameweza kupata watoto wa kike, tutaona kuwa ni kinaya kwa sababu waliweza kukaa sana ama kwa muda mrefu akiwa na Sara kwenye ile ndoa bila watoto, na tunatarajia kuwa anapopata watoto hata kama ni wa kike anafaa kufurahia. Kwa hivyo hiyo ni baadhi ya mifano ya kinaya katika hii tamthilia. Tuna mifano zaidi, tuweze kuongeza mifano hiyo.